Wifi, nimekuja kumwona kaka yangu. Nadhani nitakuwa sijawasumbua kwa sababu nimekaa muda mrefu sijamwona kaka yangu, na ndiyo maana nikaamua kuja. Halafu hajatuma pesa ya chuo kwa muda mrefu, na mimi nahitaji nimalize masomo yangu. Sijui ni kwamba amesahau ama ni kitu gani. Vipi lakini mambo yako, maisha yanaendeleaje? Na hapa nyumbani mnaendeleaje pia? Na tumai mko wote mko wazima. Unajua kama si yeye kuweza kunitunza kwa kipindi chote hichi, hakuna kitu ambacho kingeendelea. Kiukweli nafurahia kuwa na kaka kama yeye, kwa sababu amekuwa akinipigania kila wakati na amekuwa akiniangalia huku na kule. Kwa hiyo nafarijika kwa kweli.
Hivi hayo unayonieleza unafikiri yananihusu mimi? Yananihusu mimi? Ukiniangalia Irene ni wa kukaa hapa na kuanza kumwongelea huyo kaka yako, wacha nikuambie, na ikiwezekana ukienda huko nyumbani kwenu uwaambie huyu kaka yako ni mpumbavu mkubwa mkubwa aliyeshindikana. Mwanaume anaondoka anatembea na kamwanamke kama dagaa, eh? Na nikimwambia hakuna kitu chochote anachokifanya. Niliwahi kumwambia mama yako wakati mmoja nakumbuka, kabla yule mama hajafa. Nimeshamsamehe, lakini ngoja nikukumbushe wewe, huyu kaka yako ni kiruka njia, anaruka huku na kule. Kwa nini niseme uongo jamani? Eh? Lazima niseme ukweli. Ni kiruka njia asiyetulia.
Wifi, mama yangu kwa sasa hayupo. Kwa nini umemwingiza mama yangu hapa? Kaka ni kiruka njia, kwani amefanyaje? Kwani wifi bado hamjaachaga tu kugombana jamani? Nyinyi ni watu wazima sasa, inabidi muishi kwa amani. Kwa nini mnakuwa mnagombana kila wakati? Eh? Mnapopata changamoto, tambueni kila mtu ana changamoto zake. Mnatakiwa mkae na muweze kusahihisha changamoto zenu. Lakini sasa kama mtakuwa mnagombana kila wakati, mtawezaje kuendelea? Eh? Eti wifi. Halafu wifi, wewe unabebaje ugomvi wa kwako wewe na mume wako? Unatuweka sisi sote? Eh? Hayo ni matatizo ya kwako na mume wako. Sisi hayatuhusu. Tafadhali, usimkumbuke mama yangu.
Lazima nikumbuke, lazima nikumbuke. Amelina, hata wewe utakuja kuwa mtu mzima. Nikwambie tu, utakuja kuwa na kwako, utakuwa na mume wako. Unakuta mume wako anatoka na mwanamke mwingine, unaenda kwa mama yako, unaenda unamweleza, jibu atakalo kupatia, wanaume wote ni sawa. Kwa hiyo wao wanaweza kufanya vyovyote wanavyovitaka, wakatoka na yoyote wanayotaka, lakini kibao kikigeuka kwetu sisi tunaonekana kama vile ni watu ambao tumekosea sana. Kumbe wao ni sababu ya sisi kuweza kuhangaika. Sijui kama unanielewa wewe Amelina. Unanielewa vizuri wewe eh?
Hapa nadhani sijaja tu kufata ada ya chuo. Nimekuja kufata na mawaidha. Sikiliza nikwambie wifi. Mimi nimekuja hapa kwa amani. Sikuja hapa kwa sababu ya kuja kutatua matatizo yenu. Wifi yangu, mimi nadhani mmeshakaa muda mrefu sana na kaka. Nadhani unamjua vizuri kuliko hata mimi ninavyomjua kaka yangu. Hayo matatizo ni ya kwenu, itabidi mtatue. Mimi sidhani kama sasa hivi ni wakati wa kuanza kuongea hayo unayoyaongea.
Sasa ada ya shule ameshaonga, huka juu yako ka mwanamke kanavuta hizo pesa.
Utasema juisi ambayo imewekewa mrija, namna mtu anavyoifyonza ndivyo ambavyo huyo mwanamke anavyofyonza pesa. Na yule mwanamke kwa sasa ni bora aniendelee kunikimbia. Yaani ukisikia huko nimekomonda mtu, mimi sipendagi mchezo. Yaani nitapiga ile kichwa mpaka ipoteze network.
Tena nikuulize, kwani hujasikia kazi huko jamani? Maanake maisha huku yamekuwa magumu magumu. Kila unayejaribu kumwangalia naye anaangalia pembeni. Kiukweli maisha hayaeleweki, mdogo wangu. Kiukweli mimi najua mimi na wewe sio marafiki, hatujawahi kuwa marafiki hata kidogo. Lakini basi usisite kunitafutia kazi. Jua linaniwakia ni kama limekaa utosini kwangu, linatembea na mimi. Maimuna, kuwa na roho nzuri, usifanye mambo kama yakawa meusi kama ulivyokuwa we mwenyewe. Najua unaweza kufanya zaidi ya hivyo bana. Maimuna, nisaidie dada yako, bado kidogo nitaaibika, tena nitaaibika sana. Tafadhali naomba msaada. Kweli shetani akizidiwa nakwambia anakuwa malaika. Wewe wakuniongelesha maneno hayo? Ndugu yangu, hujawahi kuniongelesha haya maneno hata mara moja. Maua, kweli pamekushika pabaya. Naona jua likikuwakia bado kidogo linatoboa utosi. Jamani, dunia ina mambo hii. Leo mimi wakuongeleshwa vizuri namna hii, nadhani hata huko dukani nitauza sana. Tena nitauza sana. Ha. Au kwa sababu mume wako alioa na akwambia mtaani huko wanasema wewe umeachika, watoto wako wanakulelea mtu mwingine, tena anawalea vizuri. Nakwambia tena kuliko hata ulivyokuwa unawalea wewe. Nasikia watoto wako walikuwa na furaha, walikuwa wanacheka mpaka jino la 12 baba wao alivyooa. Nakwambia wangekuwa watoto wangu, mimi ningeingia kule nakwambia ningewakomonda kama kitu gani. He, pole Maua, najua unavyo. Kwa hiyo huu mtaa mnakaa na kuanza kuongea kwamba Maua ameachika. Ngoja niwaambie, mimi na yule bwana tulishaachana zamani na hamumjui, namjua mimi. Yule ni kama boksi tu, unaweza ukalisogeza ukaliweka mahali na lisiondoke hapo mpaka uje ulitoe tena. Unanisikia vizuri we Maua, ambaye mmezoea kukaa na kuongea sana? Mimi tayari nilishaolewa tena, na huyo Chris ni wa zamani sana. Watoto wangu wangapi? Mimi nina mtoto mmoja tu pale, na huyo mtoto ni wa kiume, yuko boarding huko. Ulimuona mtoto wa kiume pale? Alikuwepo ni kale kajiana wake kadogo, kale ni kamke kadogo ka Chris. Kama mlikuwa mjui, wapeleke na mtaani. Nadhani umenielewa. He, Maua, mbona yule mtoto nasikia ni mtoto wako? Tena mtoto wako wa kufikia? Maua, wewe utakuja kupata dhambi wewe, katika watu ambao watakaochomwa vibaya. We mmoja wapo. Ndugu yangu, nasema mtoto wako, yani mke mdogo yule baba, halafu yule mama angejua kweli angeendelea na yule baba. Ah, Maua, acha vimbwanga bwana. Sikiliza nikwambie dada yangu, kazi zipo, nisha kuagizia sehemu za kwenda kupata kazi, bado unazizima na mimi kwenye kale kaduka kaduka kadogo. Dada yangu, unataka kunitoa nini? Unataka kuniondoa? Mimi mwenyewe ile kazi naipenda, mabosi zangu nawapenda, wananijali sana. Ndugu yangu, tafuta kazi sehemu nyingine, pale tayari nimejaa. Hauna nitakia nife mimi? Maanake Maua nakwambia, nenda hata kule kwenye upishi upishi bwana, mama ntilie nini ukabebe sahani. Mbona wewe ukwenda unaniagizia tu mimi Maua? Sikiliza nikwambie Maimuna, naweza nikawa na shida, lakini naangalia na ni kazi gani ya kufanya. Sio shida zinipeleke kwenye kila kazi, na sio kwa sababu nimekulilia shida ndo nina shida sana. Hapana, bado najiweza.
Yaani wewe unatembea nyumbani kwangu, yaani uko uchi wa mnyama.
Yaani unatembea vile unavyotaka. Hivi wewe, si nilishakwambia uondoke? Unachong'ang'ania hapa kama ruba ni kitu gani jamani? Mbona watu wengine mkiambiwa muondoke hata hamtaki kusikia? Una matatizo gani wewe? Kunivalia vijiguo vya ajabu, unataka kuniwangia eh? Yaani ulivyovaa utasema utafikiri sasa ni mzuri, kumbe kila mtu ameshapita hapo. Yaani mimi kishingo upande tu, kishingo upande, yani napita huku nafumba macho. Nifanyeje sasa? Sikiliza nikuambie, tafadhali, tena tafadhali sana, na kuomba uondoke nyumbani kwangu. Wacha kuniwangia na hivyo vijiguo unavyovaa, kwa sababu huna mahali popote unaponivutia bwana. Wewe hebu nenda.
Hivi we kijizee, nini shida yako nakwambia? Nishasema tena siondoki. Amida, nishasema ndo nishafika. Na nimetia manyanga. Unatakiwa uelewe hilo. Eh? Sina ninapokuvutia, mbona ulinibeba kule usiku usiku kutukutu mpaka ukanileta kwako? Vipi bwana? Na nishamwambia yule mwanamke wako ambaye nimempelekea kale kajifuko asizoee kufika hapa. Kwa sababu Amida ndo nishaingia tena ndani ya nyumba. Babu we nuna, babu fura, babu nakwambia mwisho utapasuka. Lakini mimi ndo nishafika. Sasa unataka nivae nguo gani? Niko nyumbani kwangu. Niache kupunga hewa eti nivae mijiguo mikubwa? Yaani ni mimi niko nyumbani kwangu. Eh? Niko na mume wangu. Navaa maguo makubwa yani? Nani huyu anayekuja? Anayekuja shauri zake bwana. Mimi nataka nipunge upepo ndo kama hivi. Kwani vipi? Kwa shilingi ngapi? Eti hutaki kuniona nikiwa na raha? Eh? Nimekuja kukuuliza bwana, wewe utakula nini? Nikuandalie nini?
Uniandalie nini? Wewe ni nani? Yaani unataka uchanganye madawa huko, ndo maana unang'ang'ania nikuandalie nini, nikuandalie nini. Unafikiri Gabriel mimi ni mpumbavu namna hiyo eh? Na ako kajimkosi uliko kavaa, unataka kuniletea mikosi mimi? Sikiliza nikwambie wewe Amida, mimi sijaamua tu, nitakutoa huku ndani kama nzi ambaye amekufa bila kujulikana. Halafu sitaki kuniletea ujinga wako wewe. Mimi sijawahi kutokana na wanawake wa ajabu kama ulivyokuwa wewe. Sasa wewe mwenyewe nikikuangalia namna ulivyokuwa mweusi ni kama makalio ya sufuria, na mimi ni mweusi kama makalio ya sufuria. Halafu unataka kufanya nini hapa? Hata umeme umekatika, nani atamwona mwenzake? Hebu toa upuuzi huku, fanya uondoke bwana, wacha kuniletea ujinga wa ajabu ajabu hapa.
We mzee, nakwambia tena taarifa, nakwambia hujazijua wewe. Eh, yaani wewe shukuru Mungu hata nakwambia nakupikia. Nikuandalie nini? Mzee unaogopa kulogwa? Unaogopa kulogwa kama kitu gani? Mzee ungekuwa kukuloga ngesha kuloga zamani. Lakini tambua tu mimi Amida ndo nishafika tena nishati ya makazi. Bora tukae tu tuzungumze vizuri. Nakwambia tena ukinitoa hapa napiga kelele ya ubakaji moja. Mzee mtaa mzima utajaa hapa. Nakwambia utajaa hapa. Ama nasema amenitumia sana, hajanilipa pesa zangu. Aliniahidi mamilioni ya pesa. Alafu nione utanifanyaje. Wewe mzee sikiliza nikwambia, hapo unadili na kichwa kibovu. Yaani kichwa changu dishi limeyumba limeyumba kweli kweli. Yaani kama dishi ni kama sahani iliyokaliwa ikapasuka. Nadhani ushanielewa. Mzee, taratibu, twende kwa utaratibu tutaelewana tu. Eh? Unabeba beba watu barabarani huko huwajui nini? Mwisho utabeba majini. Ndo mimi ishafika sasa.
Hebu funga hilo domo lako bwana, utoke hapa uniache nikiwa na waza mawazo mazuri. Na ni kweli wewe ni kajini, kajini ruba kasikotaka kumbanduka mtu. Sasa wewe endelea kufanya michezo na mimi. Wewe unajiita Amida, nitaenda kuleta kubwa la maadui, litakutoa humo ndani kama upepo. Kanyaga hivyo vidole lipasue pasue.
Hivi Rose, ulikuwa umechanganyikiwa ukaenda kwa kale kababu. Haya ni madharau gani? Analeta nguo na mfuko. Ina maana wewe ulienda kwa huyo mume wako, sijui mpenzi wako wa siku ngapi, na mfuko. Halafu amemtuma mwanamke ndo ambaye ameleta hapa. Hako kama mwanamke ukakaangalia kamekauka. Yaani hata mahali pa kushika hata paonekane. Sikiliza nikwambie. Angalia usije ukakuta umebeba maradhi kule. Ni bora kujijua haraka. Naenda hospitali, nenda kaangalie. Kwa sababu hivi vitu huyu Huyu Gabriel anavyopepana navyo huko, yule mzee ni mshenzi, ni mpumbavu. Nakwambia tena, kumbe hata dada yako alivyokuwa anakuonya ungekaa ukasikiliza. Tatizo lako wewe Rose ni sikio la kufa. Hakuna mtu yeyote ambaye unamsikiliza. Ukiamua kwenda na kufanya mambo yako ni wewe mwenyewe tu.
Unajua mama, na wewe unaongea kama mtu aliyezeeka sana. Eh? Mapenzi hayachagui umri, hayachagui kimo, hayachagui kitu chochote. Mapenzi ukipenda umependa tu mama. Huyu mzee nahisi ananidharau. Nilienda na begi. Hilo begi langu alipeleka wapi? Alienda kuonga kwako ka mwanamke kake. Asinitishie mimi na ako ka mwanamke kake. Tena nitamfuata, nitamtukana mpaka ashike adabu. Hivi ana akili timamu kweli? Aliyemwambia kwamba kuachana ni vita ni nini? Si kila mtu ameachana naye. Kila mtu aendelee na maisha yake. Huyu mzee sijui ana matatizo gani. Nahisi anacharukia uzeeni. Nitamfundisha namna ya kuwa na adabu. Hana adabu kabisa huyu mzee. Na huyo mwanamke aliwezaje kufika hapa? Hiyo miguu na nguvu alitoa wapi? Yaani natamani kama angenikuta mimi. Angenijua vizuri. Angejua kwamba Rose mimi sifanyagi hizo biashara kichaa.
Hivi wewe Rose unaongea vitu gani? Ukiona mwanaume anakufanyia hivyo ina maana alikuwa hakupendi na wala hakutaki katika maisha yake. Sikiliza nikwambie, hakuna haja ya kwenda kwa huyo msenzi na kwenda kwanza kukaa na kuanza kuongea naye, sijui kimepanda kimeshuka. Huyo ni kuachana naye na kukaa mbali naye. Wewe nenda kacheke afya yako, uangalie kama hajakupa vijidudu. Hayo mambo mengine achana nayo. Unajua Rose, ngoja nikwambie, wakati mwingine ni bora ukisikia sikia unaambiwa kitu chochote ukawa msikivu wa kusikia kuliko hivyo vitu ambavyo unakuwa unafanya, kwa sababu unafanya vitu bila mwenyewe kufikiria kwa akili. Angalia sasa, ameenda kuokota sijui ni wanawake wa wapi. Huyo ni mwanaume sasa, ni mtu wa maana. Ulikuwa unasema umepata wa maana.
Sasa mama, mimi huyo mtu wa maana ningejuaje? Alikuwa amewekwa picha usoni kwamba huyu ni wa maana. Mimi si nilimuona mtu mzima mwenzako. Nikaona atakuwa na akili timamu. Kumbe sio kila mtu mzima ana akili timamu. Wengine tu ni mvi zinaonekana. Lakini kwenye umri hamna kitu. Watu wazima ovyo ndo hao. Sasa mimi ningejuaje anaokotaga wanawake? Eh? Mimi hakunitoa kwenye kuokotana. Sasa ningejuaje ndo tabia yake? Sikiliza nikwambie mama. Huo muda wa kuanza kuniambia hapa mimi nikakae sijui nikapime nikanini. Wewe ni mama yangu. Unaniambiaje maneno magumu namna hiyo? Unajua nimejitahidi kulipotezea lakini naona tu larudi mdomoni mwako. Ina maana sasa hivi unavyoishi na mimi hapa unaniona yani ni vijidudu unaishi navyo. Mama, kwa nini unakuaga hivyo? Kwa nini unakuaga na mdomo? Ndio maana dada Flora hata apendagi kukaa na wewe. Kwa sababu ya haya mambo yako. Yaani unauzi mtu asubuhi asubuhi.
Mimi nimekwambia ukweli kutokana na kile nilichokiona. Nauzi mtu asubuhi asubuhi. Ulitaka niuzi mtu jioni jioni ama usiku? Sikiliza nikwambie wewe, mimi ni mama yako. Nakwambia kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Yule mzee ni mzee ambaye ni kiruka njia, asiyetulia. Nadhani umenielewa.